Naomba nikwambie kuwa sasa hivi ligi zimeisha na ligi pia za timu za taifa zimeweza kutamatika wiki iliyopita. Kinachoendelea sasa hivi ni kuona wachezaji wakirudisha nguvu zao katika jamii. Hiyo jana umepigwa mchezo huko Zanzibar kati ya timu ya Faisali na timu ya wachezaji wa Zanzibar. Katika timu ya Feitoto, surprise kubwa ilikuwa ni MVP wa ligi kuu ya NBC Premier League mwaka 2022-23, Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele aliweza kucheza kipindi cha pili tu, yani dakika 45 hakuweza kuscore, lakini Feitoto Feisal Salum Abdalla aliweza kufunga goli moja na mechi iliisha kwa goli 1-1, lakini baada ya hapo wakaenda kupiga matuta na timu ya kina Fiston Kalala Mayele ndo ilishinda, yani penati 4-3, lakini Fiston Kalala Mayele alikosa mkwaju wa penati. Baada ya mechi kuisha, Fiston Kalala Mayele aliweza kuhojiwa mambo mbalimbali, lakini mambo kadhaa ambayo aliweza kuyagusia ni ujio wa mchezaji Luis Jose Miquissone, lakini pia taarifa zake yeye kuondoka katika klabu ya Yanga, lakini aliweza kuongea juu ya swala la Enoch Inonga Baka Varane kutetema katika timu ya taifa. Mayele aliweza kuongea kama hivi, alisema alipoulizwa kuhusu Luis Jose Miquissone: "Luis Jose Miquissone namfahamu, ni mchezaji mzuri na nimekuwa nikimfuatilia." Na akaulizwa tena, je, ikiwa utaweza kuendelea kucheza katika ligi ya Bongo, kitu gani ambacho unaona kitakuwa ni cha tofauti zaidi katika msimu huu na msimu ambao umepita? Akasema wachezaji ambao wanahusishwa kuja katika ligi yetu huenda ni wachezaji hatari zaidi na ni wachezaji wakubwa, na ligi hii itakuwa ni ligi ambayo ni bora zaidi ya hapa ambavyo ipo hivyo. Lakini ujio wa Luis Jose Miquissone ni chachu ya wachezaji wengine pia kufanya vizuri zaidi, kwa maana mimi namfahamu ni mchezaji mmoja hatari sana na ni mkubwa. Na alipoulizwa tena kuhusu yeye kukosa penati alisema, "Nilimwambia Faisali nisipige penati, ila akasema bwana, nenda ukascore. Na nilipokuwa naenda kupiga penati aligeuka nyuma, hakuweza kunipa sapoti, hivyo pia na mimi nikakosa, akaanza kunicheka." Feisal Salum Abdalla, kiungo wa mpira, ameweza kugusia pia ujio wa Luis Jose Miquissone na kusema kuwa ni salute kwake bro, na mkubali, ni mtu ambaye tumeweza kucheza bato nyingi, yeye akiwa Simba, mimi nikiwa Yanga, tumeweza kucheza sana mechi na ni mchezaji ambaye pia ana kipaji kikubwa, anacheza poa sana, ni mchezaji pia mwenye nidhamu na ni mwenye upendo, na ndio maana hata leo hii ameweza kuibuka hapa kutupa sapoti, ijapokuwa ni mchezaji ambaye hajacheza katika mechi yetu, ila alikuwepo kuangalia ni kitu gani ambacho tunakifanya. Nikwambie, wachezaji sio maadui, ni watu ambao wanakutana nje ya kiwanja, lakini ukiwa katika mchezo, yani ukiwa katika pitch, kuna mambo ambayo huwa yanatokea kwa sababu unakuwa unahitaji ushindi na uweze ya kupelekea wachezaji kufanyiana fouls ambazo zinaweza kusababisha labda majeraha ya muda mrefu au muda mfupi, lakini huwa sio kwamba wanakuwa wametarajia kumuumiza mwenzake. Na nikukumbushe kwamba Clatous Chota Chama aliweza kumfanyia Faisali faulo mbaya katika mechi zilizopita walipokutana Simba na Yanga, lakini tukumbuke wiki kadhaa nyuma hivi aliweza kukutana na Feisal Salum huko visiwani Pemba, wakapiga picha ya pamoja na ilikuwa ni among of the trending story katika media za Bongo. Hicho kinaonyesha kuwa wachezaji huwa sio kwamba wanachukiana, ila ni kwamba kuna tension ya mchezo, kuna hali ya kimpira, mwili unakuwa umebadilika, akili kitu gani ambacho unakifikiria. Lakini swala hili la wachezaji kucheza hizi mechi za hisani, kuna mechi ya Dickson Job na Shomari Kibwana, kuna mechi ya Samatta na Alikiba, lakini pia imeibuka hii mechi ya Feisal na wachezaji wa visiwani Zanzibar. Lakini wachezaji mbalimbali wanashiriki michuano hii, wakiwepo akina Epigod Simon Msuva wanacheza huko, akina Fiston Kalala Mayele. Na Mayele ameweza kusema hata kama atakuwa ameuzwa katika klabu ya Yanga, ina maana hata msimu ujao akiitwa tena atakuja kucheza hapo, kwa sababu watu wa Zanzibar amesema ni watu wenye upendo. Nimalize kwa kusema hivi, Luis Jose Miquissone yupo Bongo na jana alikuwepo katika visiwa vya Zanzibar, aliweza kufanyiwa interview lakini haijakuwa exclusive, ilikuwa ni behind the scene interview. Akasema Anautarajia msimu na anatamani bora msimu uanze sasa hivi, lakini kuna jambo kubwa la African Super Cup, hivyo itakuwa ni sehemu ya platform yake kubwa ya kurejesha imani kwa mashabiki wa Simba. Hivyo basi mashabiki wakae mkao wa kula, kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa endapo Mungu atakuwa upande wetu na ndio yeye tunayemtegemea, kwa sababu bila yeye hakuna kitu ambacho sisi tunaweza tukakifanya. Katika yote tumtangulize Mungu, na mpira ni mchezo wa makosa, lakini pia ni mchezo ambao unachukua sana akili za mashabiki, akili za watu, akili za viongozi. Hivyo tunahitaji kupambana. Mimi peke yangu siwezi kuipeleka Simba mbele, lakini kikundi cha wachezaji kwa ujumla tutakavyokuwa, tutaipambania jezi, kwa maana hapo ndipo sehemu yetu ya kazi na ndio ofisi yetu. Tutafanya kila tunavyoweza tuweze kurejesha makombe, tuweze kufanya kila kitu ili timu iweze kuwa bora zaidi ya hapa ilivyo. Hayo ndo maneno aliyoyasema Luis Jose Miquissone hapo jana. Na mimi nikukumbushe kuwa usisahau kusubscribe. Baada ya kuwa ukiwa umesubscribe, wewe turn on notification ili kila kitu.